Movie yetu inaanza, tunamwona Mwamba ana mke na mtoto. Sasa Mwamba alikuwa anajiandaa na mke wake watoke waende kwenye pati. Sasa katika maandalizi yao wanapojiandaa, bidada alikuwa haelewi anavaa nguo gani. Kwa hiyo akamwomba Mwamba amchagulie nguo ya kuvaa. Baadaye Mwamba akamchagulia gauni moja lekundu ili bidada atokelezee. Yaani kiufupi Mwamba anampenda sana mke wake. Na baadaye tunaona wapo kwenye gari wakiwa wanaelekea huko kwenye pati walioalikwa. Ila cha kushangaza walipofika kwenye pati, yani walitengana kabisa. Mke alikuwa bize na mambo yake, yani hakuwa karibu hata na mme wake. Alikuwa anazingatia watu wengine tu. Tunamwona bidada, kuna Mwamba alimuona hapa, na huyu Mwamba inaonekana wanafahamiana vizuri. Yani kuna kitu inaonekana kinaendelea ndani yao, yani kama mahusiano ya mapenzi. Na jamaa mme wake aliona kabisa na alihisi hicho kitu. Kwa hiyo ikabidi asogee, awafate, awaangalie wanafanya nini. Na Mwamba taratibu akaanza kuwafuatilia bana. Akaenda dirishani akawa anamchungulia, akamwona mke wake yuko anakisi na yule Mwamba. Ila Mwamba hakureact chochote, yani alikuwa anawaangalia tu, na mke wake aliona kabisa kwamba Mwamba amewaona, ila yeye aliendelea tu. Inaonekana kuna jambo liko nyuma yao. Sawa, ila baadaye ilipofika yule Mwamba aliyekuwa anatembea na mke wa jamaa akaamua amfuate Mwamba na kumshukuru kwamba nashukuru mke wako amenipa kampani nzuri, nimejisikia vizuri sana kwa kweli. Ila Mwamba akamwambia kuna jamaa na yeye alikuwa na mazoea na mke wangu, ila nilichoamua kumfanya ni kumuua tu. Kwa hiyo na wewe chunga nisije nikakuua. Kwa hiyo Mwamba aliamua tu anyoshe maelezo hadi Mwamba mudi ikakata na akaamua aondoke zake. Sasa anapoondoka bidada akamfuata yule dogo. Ila yule dogo hakutaka muda, yani hakutaka mazoea hata na bidada. Na baadaye pati ilipoisha wakawa wanaondoka, bidada alikuwa amelewa kweli kweli. Na bidada akawa anamuuliza maswali mengi, akamwambia we umemfuata yule dogo na umemchimba biti eti eh? Mwamba akasema hamna, mbona mimi sijaongea naye kitu. Na walipotoka hapo akafika zao nyumbani. Mwamba kwa kuwa anamjali sana mke wake akawa anampunguza punguza nguo pale, na bidada akawa anamsifia tu yule dogo, yani kwamba yule dogo anajua kujali, sijui anajua kufanya nini. Mwamba lakini yeye hakujali, akawa anaendelea tu kumsaidia bidada, lakini bidada yeye alikuwa anamsifia dogo tu. Mwamba akaamua aondoke zake, akaenda kwenye chumba kimoja hicho ambacho alikuwa anafuga wadudu. Haya, kesho yake ikafika, Mwamba akawa anampeleka mtoto wake shuleni, na baada ya kumfikisha kuhakikisha dogo ameingia darasani, wakati anarudi zake hapa akakutana na jirani yake mmoja. Yule mwanamama akawa anamwambia Mwamba sasa kwamba hapa mtaani kuna maneno yamezuka kwamba kuna watu wewe inasadikika umewaua. Mwamba hakujibu chochote, alikaa kimya tu. Na baadaye tunamuona Mwamba amekuja kwa marafiki zake wakiwa wanapata kahawa, wale majamaa wakawa wanamsema Mwamba sasa kwamba yani wewe haiwezekani mtu yoyote atakaye date na mke wako anakufa, ina maana wewe ndio unawaua.
Na baadaye tunaona.
Mwamba yeye hakujibu chochote tu, alizidi kukaa kimya. Baadaye huku nyumbani bidada aliuwasha moto sasa. Kumbe ule mchepuko ulimpigia bidada na ukamweleza kila kitu ambacho jamaa alikifanya, na ukampa siri nyingine kwamba kuna mchepuko wako mmoja alikufa na huyo jamaa wako ndo aliyehusika. Kwa hiyo bidada akauwasha moto na akamwambia Mwamba, sheria inatakiwa ukamwombe yule dogo msamaha, nishaongea hivyo. Ila Mwamba yeye hakujibu kitu tu, alizidi kukaa kimya. Yaani Mwamba anatutisha na ukimya wake, ina maana si hatuelewi kama yeye ndo anahusika ama la. Na Mwamba alichoamua ni kumwalika jamaa sasa yule dogo kwenye chakula cha jioni ili atakapofika amuombe msamaha kama mke wake alivyoagiza. Jamaa alimkaribisha vizuri, na Mwamba alipofika mezani sehemu ya chakula akawa bize tu na mke wa jamaa, yaani anapiga zao stori tu, hata mtoto inaonekana hakufurahia hicho kitendo. Na Mwamba alikuwa amekaa zake kimya tu. Sasa atafanyeje? Anampenda sana mke wake. Na bidada alichoamua akamwambia Mwamba, mchukue mtoto nenda kamlaze. Yaani bidada yeye anatoa amri tu. Anyway, na Mwamba alikuwa hana cha kufanya. Alichoamua ni kumbeba mtoto na kumpeleka chumbani, akawa anamsomea stori kama kawaida ya wazungu mpaka mtoto alale. Na baada ya mtoto kulala, Mwamba akawa anarudi zake sebleni, na bidada akawa anamuita Mwamba sasa akamuombe dogo msamaha. Ila Mwamba yeye alikaza tu akasema siwezi, yani niombe msamaha kwa kitu ambacho alikifanya nimekiona yani live kwa macho yangu, siwezi kuomba msamaha yani kwa upumbavu wako. Okay, kwa hiyo siku hiyo ikapita bwana. Mwamba akiwa na mke wake katika mazoezi akapokea simu kutoka benki. Benki wakawa wamempa taarifa sasa kwamba kuna muamala ulikuwa unaofanya kwenda kwa jamaa mmoja mwalimu wa gitaa hivi. Kwa hiyo wewe huna salio la kutosha ili tuweze kumlipa huyo jamaa. Kama unataka tumlipe, ongeza salio ili tuweze kulipa bwana. Kumbe bidada anachukua pesa za Mwamba na anataka akamsomeshe yule mchepuko wake kozi ya gitaa. Mwamba ndo anapata hapo taarifa bwana. Kwa hiyo Mwamba akaanza kufanya uchunguzi sasa, kila jambo analolifanya bidada akawa analipitia tu kwa makini yani. Kwa hiyo Mwamba katika chunguza chunguza akagundua bidada kuna mchepuko wake mwingine sasa, huo ni mpiga kinanda. Kuna sehemu kwenye restaurant moja Huyo jamaa ndo anafanya kazi. Kwa hiyo mwamba alifika hadi kwenye hiyo restaurant na akakaa mbali kabisa, akahisi kabisa bidada hapa atakuja. Na muda kidogo uliposogea kweli bidada akaingia bana. Alivyofika kwa yule mpiga kinanda, bidada akapunguza hadi na nguo, akawa anamwangalia tu jamaa. Jamaa anaendelea kupiga zake kinanda tu. Kwa hiyo mwamba akashindwa kuvumilia kuona mke wake anafanya ujinga tu, akaamua zake aondoke. Kesho yake mwamba amemchukua mtoto wake, wameenda kumwadapti mbwa. Baada ya kumwadapti mbwa, wanavyoondoka wanarudi nyumbani, mwamba akamwona yule mpiga kinanda amebeba maua na alihisi tu haya maua yanaweza yakawa yanaenda kwa mke wangu. Na baada ya kufika nyumbani, yale maua kweli mwamba aliyakuta mezani. Kwa hasira aliyachukua na kwenda kuyatupa kwenye dustbin huko. Yaani kiufupi ni kwamba bidada anafanya matukio mengi ambayo yanamkera sana mwamba, ila mwamba anajitahidi tu kuvumilia eti. Na mwamba ili kupunguza mawazo inabidi aende kucheza tu na wale wadudu. Haya, usiku ulipofika mwamba yupo zake nyumbani anajali familia, yeye bidada huku yuko na mpiga kinanda anakula maisha tu. Yaani bidada haogopi, anavua popote tu. Hapa tunaona hapo kwenye gari bidada anavua zake nguo eti na mchezo anautaka, yaani huku gari inatembea. Haya, mwamba akiwa amelala zake nyumbani anagundua kumbe hadi asubuhi inafika bidada alikuwa hajarudi tu, na ulipofika mchana bidada ndo akawa anaingia na amechoka, yani ananuka pombe tu. Mwamba alichoamua kufanya ni kumuuliza bidada, sasa ulikuwa upo wapi usiku mzima? Bidada anamjibu shiti tu, na mwamba akamuuliza tena, kwa nini ulituma dola 3,000 kwa yule mwamba mpiga kinanda? Bidada akawa ajibu tu, ila mwamba yeye alichoongea tu kwamba na kuomba ukae mbali na yule mwamba. Haya, mwamba akawa ameandaa zake pati pale nyumbani kwake, na bidada huwezi amini alimwalika yule mpiga kinanda yani nyumbani kwake, yani mchepuko akauita nyumbani tena. Haya, usiku ulipofika mwamba akawa anamtafuta bidada sasa. Baada ya kuuliza uliza wakamwelekeza kuna chumba yupo. Mwamba akaenda huko kwenye hicho chumba anamkuta bidada ametoka na yule mwamba sasa. Yani mazingira tu yanaonyesha kwamba wametoka kukiwasha yani. Kwa mwamba hicho kitendo kikawa kinamuuma sana eti yani. Na baadaye wapo kwenye swimming pool wanaogelea, bidada yeye yuko busy na yule mwamba tu, hata amjali mume wake na hamuogopi, na mwamba yeye anacheza tu na bidada kule. Kitendo hicho kilimuuma sana mwamba, na mwamba inaonekana ana mengi moyoni yani. Haya bwana, baada ya muda kidogo mvua ikaanza kunyesha bana, watu wote wakakimbilia ndani, na pale kwenye swimming pool alibaki mwamba na yule jamaa mpiga kinanda. Mwamba alipoangalia watu wote akagundua wapo ndani, akaanza kumnyemelea sasa yule jamaa mpiga kinanda eti. Haya, hatujui nini kilitokea, ila tunamuona mwamba yupo ndani na wenzake wanaendelea kula pati tu, ila huku nje mvua inazidi kunyesha tu, na tunaona kwenye swimming pool mwili wa yule jamaa unaelea tu. Ina maana mwamba ashamaliza kila kitu, yani ashamaliza mchezo. Huku ndani bidada anamtafuta jamaa hamuoni, anamtafuta jamaa hamuoni. Baadaye kidogo bidada anapiga kelele baada ya kuona mwili wa mwamba unaelea sasa, na watu wakakimbia wakaenda kumsaidia, wakaenda kuutoa mwili kwenye maji bwana. Baadaye polisi wakafika wakafanya uchunguzi wao, wakawa wanaondoka, ila bidada huku ndani akawa anamlalamikia mwamba kwamba mwamba ndo amehusika na kila kitu, yani hadi majirani sasa wakawa na mashaka na jamaa, maana hawaelewi yani kila kitu kinachoendelea. Haya, maisha yakazidi kusonga, ila mwamba akiwa katika harakati zake akaona kuna mtu kama anamfuatilia hivi, afu na ile gari ilivyogundua kwamba jamaa ameshtuka ikawa inaondoka zake. Haya, mwamba tena akiwa mtaani siku nyingine akaiona ile gari bwana, akaamua ichungulie ile gari, na katika kuchungulia akagundua kwamba gari ile ina kamera, yani ile gari ni ya mpelelezi. Mwamba akasema anyway, akawa anaondoka zake, na anapita hapo kwenye mgahawa anamuona tena mke wake yuko na mwamba mwingine. Mwamba akaamua aingie zake eti. Na alipofika ndani akawasalimia, wakamkaribisha hadi kwenye kiti, na yule jamaa akajitambulisha kwamba yeye ni mtu wa therapy. Kumbe huyu jamaa ndo yule mpelelezi sasa, na mwamba ashamgundua na ashamjua, ila mwamba akapotezea tu. Haya, baadaye mwamba akamfuata yule jirani yake sasa. Kumbe huyu jirani yeye ndo aliyemwajiri yule mpelelezi, na mwamba akauwasha moto kweli kweli, na akamwambia vipi sasa, mambo gani hayo kufuatiliana? Walijibizana vibaya sana, na mwamba akaamua aondoke tu. Baadaye tena mwamba akagundua mke wake ana mchepuko mwingine eti, na mwamba akaanza kuwafuatilia kwa kina sasa, ili abaini sasa kama hayo ni mapenzi kweli au la. Na mwamba kweli akagundua huyu mwamba anawasiliana na mke wake sana, yani wanapigiana simu kwa siri, na mwamba alikuwa hana cha kufanya. Na jambo la kustaajabisha, baadaye ule mchepuko ukamfata jamaa na ukajitambulisha pale kwamba wenyewe ni rafiki wa mke wake, na ukawa unasema eti bidada anamsifia sana jamaa eti, na mwamba anajua jambo hilo bidada hawezi kulifanya kabisa. Pamoja na vimbwanga vyote bidada hakuacha kabisa, yani kumsumbua jamaa. Haya, mwamba akawa anawafumania na yule jamaa kwenye mambo mengi, ila jamaa anavumilia tu, na bidada alikuwa anafanya tu mambo ya ajabu mbele ya mme wake eti.
Haya bwana, kuna siku mwamba yuko zake mtaani akakakuta kale kajamaa sasa. Akakambia, oya vipi kajamaa safi? Akasema mke wangu kuna sehemu kuna nyumba anajenga, twende kama vipi ukaione. Mwamba kwa kuwa anampenda bidada akawa anataka akaangalie mali za yule bidada sasa. Na mwamba akamchukua yule mwamba akampeleka zake polini huko. Na jamaa alianza kupata wasiwasi, mbona anapelekwa sana msituni huko? Akataka apige simu, mwamba akamtishia yani. Na mwamba akamchukua akamuingiza polini huko ndani ndani yani. Na baada ya dogo kufika katika mtego, mwamba akaanza kumbonda dogo na mawe. Mwamba akachukua jiwe moja kubwa akampiga nalo dogo, na dogo akadondokea kwenye maporomoko huko. Yaani dogo ndo ukawa mwisho wake hapo. Kwa kuwa mwamba alikuwa na hasira sana yani, akawa amepunguza machungu yake. Na alichoamua kufanya ni kumchukua dogo, kumfunga na mawe, kumdumbukiza mtoni aendage huko na mto eti. Haya bana, mwamba akawa ametimiza haja yake. Baadaye mwamba akarudi nyumbani, familia yake ikawa imepanga watoke na mwamba sasa waende kutalii huko misituni. Na walipofika msituni, dogo akawa anacheza cheza karibu na ule mto sasa. Kwa hiyo mwamba alichoamua ni kumchukua dogo na kumtoa, na kwa mbali aliuona ule mwili kabisa eti. Haya, walivyomaliza kutalii bwana, wakawa wanarudi zao nyumbani bana. Na bidada akamwambia mwamba, nimesahau kitambaa kule msituni. Kwa hiyo mwamba akasema hamna noma, hicho ndo kitakuwa kitu cha kwanza mimi kukifata kesho huku. Kwa hiyo ndakirejea kesho alfajiri bwana. Haya bana, bila kusita bwana, bila kuficha, mwamba asubuhi ilipofika kachukua zake baiki akawa anaenda kule msituni sasa kukifata kile kitambaa. Aya, bidada akiwa amebaki zake nyumbani akawa anatembea tembea sasa sehemu ambayo mwamba anahifadhi wale wadudu. Na mle ndani akaona kama kuna wallet. Baada ya kufungua akaiona ni ile wallet ya mchepuko wake. Kwa hiyo bidada akawa ameisha jua kuwa mwamba ashamuua na yule jamaa. Na huku msituni tunarudi tunamuona mwamba yuko kwa spidi sana, anahangaika na kuuzamisha ule mwili. Kumbe yule jirani bwana alikuwa anamfuatilia na mwamba akamuona sasa. Sasa kikawa ni kisanga sasa kwamba jirani ameshagundua kwamba mwamba yeye ndo anayefanya mauaji. Haya sasa mwamba alichoamua na chenyewe kufanya ni kumteketeza na yule jirani sasa. Maana jirani ashagundua kwamba mwamba yeye ndo anayehusika na mauaji. Jirani alivyoona hivyo akaamua sasa aanze spidi sasa kukimbia kwa kasi eti. Na jamaa akawa anamfukuzia kabisa. Jirani akawasha gari na kuanza kukimbia. Kwa kuwa mwamba anaufahamu huu msitu, yeye akaamua akate zake shortcut tu, na jirani alikuwa spidi kweli kweli yani, na mwamba yuko zake anakula shortcut tu. Kwa kuwa jirani alikuwa spidi na ametoa simu anataka kupiga, simu ikawa imedondoka eti. Yeye mwamba anazidi kula tu shortcut yani. Jirani anakimbiza gari. Mwamba alipotaka kuingia barabarani akawa amedondoka na basikeli, na jirani katika kumkwepa ile ikawa ni makosa yani, alitumbukia moja kwa moja kolongoni, na huo ndo ukawa mwisho wa jirani. Kwa hiyo mwamba hapo akawa amepumua sasa. Na jioni tunamwona mwamba anarudi zake nyumbani taratibu kwa kuwa ashamaliza kazi bwana. Huu mzigo bwana unaitwa Deep Water na movie yetu inakuwa inaishia hapo bwana. Ulikuwa na mimi storyteller wako Mr. Cool Voice, the Golden Voice.